La nyoyo Africa TV ndiyo hiyo Africa TV, mafanikio Africa TV yatupa hiyo.
Ehe, nikiwa najaribu kuzungumza na watu mbalimbali, kama unavyojua Africa TV ni mwongozo wa maisha. Safi, kwema, mzima bwana, wanakufahamu kama nani wewe?
Kwema. Mzima kabisa. Innocent au Fekeche.
Innocent Ufikiche.
Ya.
Hebu tuambie kwa faida mtazamaji, hapa tuko wapi?
Hapa tuko Matumbi baba.
Tuko Matumbi.
Matumbi.
Hebu nisogeze mpaka mbele pale, msuli nao.
Haujavaa msuli kwanza? Haya twende.
Twende bana mpaka pale mbele, hapo tu, hapo, hapo pale tu.
Hapa kwenye boda boda.
Ehe, hapa panatosha kabisa, hapa. Hapa ni pazuri. Kwema jamani, kwema. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tunaongea tu, mimi nawashikia hii. Ngoja nije kwa huko kwanza, ngoja nije kwa huko, ngoja nije kwa huko. Bwana wewe kwanza nakufahamu kwa jina la nani hapa?
Jina mimi naitwa Fikiria Abdalla Masenga.
Fikiria Abdalla Masenga.
Naam.
Naam, na wewe shehe
Mimi naitwa Masawe.
Masawe.
Yes.
Na hapa shehe Gebo Gebo.
Mimi naitwa Gebo Gebo.
Na hapa
Shekhe huyu ni Edward wa Majoe shekhe.
Edward wa Majoe.
Hiyo.
Safi kabisa. Hii hapa ni Africa TV, kipindi kinaitwa Africa TV Imepita Hapa. Hii ni TV ya Kiislamu ambayo inatoa elimu mbalimbali pamoja na kupeana zawadi na kuulizana maswali mbalimbali yanayohusiana na dini yetu ya Kiislamu. Swali la leo linasema, baada ya mtume ni makhalifa wangapi waliomfuatia? Baada ya mtume kulikuwa na makhalifa wanne. Je, makhalifa hao majina yao ni nani na nani? Nikupeni zawadi. Alivyoondoka mtume kulikuwa na viongozi wanne. Je, majina yao ni nani na nani?
Wa Kiislamu wapi?
Wa Kiislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wa salama.
Eh?
Bwana Sheikh, mimi ni Mkristo.
Mkristo eh?
Ungeniuliza maswali ya Kikristo ya Kiroma.
Leo tunayo ya Kiislamu. Naam Sheikh.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum. Bana, kipindi kinaitwa Africa TV Imepita Hapa. Kipindi chetu kinahusiana na masuala ya dini yetu ya Kiislamu. Swali linasema hivi, baada ya mtume kupita ni makhalifa wanne ndio waliomfuatia. Je, majina yao ni nani na nani? Hao makhalifa wanne.
Wa kwanza Abubakari, wa pili Ali, wa tatu Uthman, wa nne kaitoka kidogo.
Naam. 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 Ama kutoka kidogo. Yaani kidogo jamani, wanne kidogo mpaka tumpate wanne. Zawadi inapatikana hapa, haiwezi kuondoka. Zawadi lazima ipatikane bwana. Wanne, wanne, wanne. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Kwema.
Mbali.
Bwana, ngoja, ngoja, ngoja. Bwana unakimbia bwana. Eh? Nani? Hebu njoo hapa, angalia kamera.
Aha.
Hii hapa ni Africa TV, TV ambayo inatoa elimu kuhusiana na masuala yetu ya dini ya Kiislamu.
Ndio.
Swali linasema hivi, baada ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupita, kuna makhalifa wanne walitokea. Je, makhalifa wanne hao ni kina nani na nani?
Abubakar, Othman,
Naam. Naam.
Ali na Alifa.
Naam. Ah. Oh bwana, mimi naona nisimzungushe sana. Zawadi au kamaliza wanne. Sasa usikapiga wote wanne jamani. Basi wote mtapata.
Bado mmoja.
Kapiga wanne, kapiga wote wanne. Naomba zawadi producer, nipe mbili tu bana, wote wamepata. Jamani, hii ni Africa TV, kipindi kinaitwa Imepita Hapa, na mimi naitwa Mkojani bin Darweshi Tarabushi. Uko vizuri? Mmegugo ya? Ngoja tumalize hili kwanza. Mbona unajificha? Uko wapi baba? Uko hapa baba.
Bwana kwanza moja.
Haya.
Asante.
Wale washindi wangu wako wapi wale? Wale washindi wangu walikuwa wawili bwana. Njoo kae hapa bwana. Njoo kae kati. Kaeni kwa hapa baba. Toeni mtazamaji aweze kuona mmepata zawadi gani. Toeni na mvae ili tujue zimewatosha au la.
Vaeni ili tujue zimewatosha au la. Tupo maeneo ya Tabata Matumbi, na hawa ndio washindi wa swali letu la leo, na wameambulia zawadi vizuri tu na kapelo juu. Iweke tu, utavesha baadaye huko ukitulia mwenyewe. Una chochote cha kumwambia mtazamaji wa Africa TV?
Mi chochote labda kupenda tu aangalie TV yetu, maana itakuwa inaelimisha na kutufanya tusiyajua tuyajue. Asante.
Una jisikia?
Jambo kubwa ni kwamba kusoma ndio jambo la msingi katika elimu hii ya Kiislamu. Tusome, wale ambao wanataka kusoma tusome. Tusome sana ili tuweze kufahamu.
Jambo kubwa, tusomeni, tuache ujuaji. Mashehe wetu wapo, twende madrasa, tutenge muda tusome ili tuweze kufahamu. Na ukifahamu dini hii utafanya ibada vizuri, kwa sababu utakuwa unaabudu kile ambacho unakijua na kukiweza. Ukikosea unapata dhambi kwa sababu hutaki kujua, na watu wa kukufundisha wapo. Endelea kuiangalia Africa TV uweze kupata mwongozo wa maisha. Kwa leo, hebu tuseme ng'ombe hunijui.
Kumbe hawakujui, unijui.
Ng'ombe hunijui. Useme hapana.
Hapana.
Africa TV imepita hapa.
Africa TV imepita hapa Matumbi.
Napenda hiyo.
Pozo la nyoyo Africa TV ndiyo hiyo Africa TV, mafanikio Africa TV yatupa hii.